Ya Rastafari imepata pigo baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali ombi lao la kutaka matumizi ya bangi kuhalalishwa kwa madhumuni ya shughuli zao za kidini, ikisema kwamba walishindwa kuthibitisha kuwa sheria za Kenya zinazoangazia dawa za kulevya na jinsi zinakiuka haki zao za kikatiba. Katika uamuzi wa kihistoria uliotolewa na Jaji Bahati Mwamuye, ulieleza kuwa jamii ya Rastafarian haikutimiza wajibu wa kuthibitisha namna sheria ya udhibiti wa dawa za kulevya na dawa za kisaikolojia inakiuka haki yao ya uhuru wa dini, dhamira na imani kama zinavyoandaliwa na katiba. Mahakama ilibaini kuwa jamii hiyo haikuwasilisha ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi kungeingilia kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa imani ya Rastafari au kwamba sheria iliyopo sasa ni kinyume na katiba.
Has taken a long time. Justice delayed, Rasta.
Justice denied.
They are denying our rights, and we have a constitution, very progressive constitution on the planet.
Kwa sababu tunajua kotini pale kuna pati mbili, kuna aidha kushinda ama kushindwa, lakini sisi hatuamini katika kushindwa.
We await receipt of that judgment so that we can be able to lodge the necessary notice of appeal. But for today, this marks just a minor setback in the journey by the people towards realization of their rights. We have received express instructions from our client, the Rastafari community, to move to the Court of Appeal. We will once again have an opportunity to interrogate the legality of these provisions that we had called to question.
We shall be seeking that the President of the Court of Appeal empanels this matter with 7 judges of the Court of Appeal so that they can hear exhaustively this matter. Rastafari and Jah is not a Kenyan issue. It's a global issue.